Kwa umbali utadhani msitu huu umesheheni miti inayopeperusha upepo mwanana kutokana na taswira unayokumbana nayo kwa mara ya kwanza. Lakini mambo si kama unavyodhani pindi unapoingia ndani ya msitu huo. Moja kwa moja unakumbana na taswira tofauti kabisa. Uharibifu mkubwa kutokana na ukataji ovyo wa miti. Uharibifu wa msitu wa Mlima Kenya ulioko Imenti ya Kati umekithiri kiasi kwamba utadhani huu ni uwanja wa michezo, ilhali ni eneo lililoko ndani ya msitu huo. Zaidi ya ekari 1100 za msitu huu zimesalia kuwa uwanja tu. Mashina ya miti iliyokatwa ndiyo yanayoashiria kuwa msitu ulikuwa hapa. Wenyeji hapa wameshangazwa kugundua kiasi kikubwa cha uharibifu wa msitu huu walipozuru msitu huo. Taasisi ya kuhifadhi mazingira na misitu ya Meru iliyopewa jukumu la kuhifadhi msitu huu sasa inashutumiwa na wenyeji kwa kuzembea katika uhifadhi wa msitu wenyewe. Kwa mujibu wa mashirika ya uhifadhi mazingira Imenti ya Kati, serikali ilitoa zaidi ya milioni 100 kufadhili uhifadhi wa msitu huo, lakini hakuna lolote lililotekelezwa hadi sasa. Aidha, wenyeji wanaelekezea kidole cha lawama walinzi wa msitu huo ambao wanadai wanahusika katika wizi wa miti kwa manufaa yao ya kibinafsi. Wanashangaa ni vipi watu kutoka nje wanaweza kuingia ndani ya msitu huo ili hali ua la msitu huo ni la umeme, mbali na kwamba ulinzi katika msitu huo ni wa saa 24. Wenyeji sasa wanaitaka serikali kuchunguza uharibifu huo. Aidha, wameshauri serikali kuhifadhi misitu mingine kama huu wa Mlima Kenya na sio tu kutilia mkazo ule wa Mau. Juhudi zetu za kutaka kuzungumza na afisa mkuu wa uhifadhi misitu wilayani Imenti ya Kati hazikufua dafu. Johana Chacha, KTN Leo.